Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum fi daurati alqurani alkarim wa lughat alarabi Doa Academy. Karibu katika program zetu za Doa Online, na leo tunaendelea na darsa yetu ya ahkamu tajwid, hukumu za kuisoma Qurani kitabu kitukufu kwa sheria zake kama zilivyowekwa. Tulianza na katika series hii tulianza na ahkamu za hamzatul wasl, tukaona ahkamu za nuni sakina, na leo tunaangalia ahkamu za mim sakina ambazo tulishazianza. Tulisema kwamba ziko tatu, kuna idghamu mutamathilain, kuna ikhfa'u shafawi, na leo tunaangalia idharu shafawi. Hukumu za mim sakina, mimu ambayo ina nuni, kwa Waswahili wamezoea kusema nuni ambayo ina sekne. Hivyo katika Kiarabu au katika kitabu cha Qur'ani utakuta kwamba mimu ziko za design mbili. Kuna mimu ambazo unakuta zina alama ya sekne kama hii hapa, alafu kuna mimu ambazo unakuta ziko empty. Hizi zinakuwa zina sukun, zina sekne, lakini haijaonyeshwa pale moja kwa moja, kwa sababu katika hukumu yake kwenye usomaji unakuta sio ya kudhihirishwa. Kwa hivyo hukumu hii ya idharu shafawi yenyewe iko vipi? Idharu maana yake nini? Idharu maana yake ni kudhihirisha. Idhar maana yake nini? Kudhihirisha. Kudhihirisha ndiyo maana ya idhar. Kwa hivyo tunaidhihirisha nini? Tunaidhihirisha herufi ya mim tunapokuwa tunasoma, na utajaji wake unakuwa vipi? Tunakuwa tuna fully pronounce m, ile sukun tunahitaji kabisa m, wala hatuifichifichi na mfano wake kama hivyo, bali tunaidhihirisha kabisa ile utajo. Na ndiyo maana ya shafawi. Shafawi inayohusisha midomo miwili, ndio maana tumesema idharu shafawi, kudhihirisha kunakohusisha midomo miwili. Tunadhihirisha kitu gani? Ahkamu mimu sakina, hukumu za mimu yenye sakna. Kwa hiyo tunaidhihirisha mimu ambayo itakuwa ina sukun, sawa, kwa hizi lips mbili. Kwa hiyo utasema m, m, lazima itajike na mfano wake kama hivyo, sawa. Kwa hivyo hukumu hii yenyewe tuwatambue inavyokuwa ina vitu gani endapo tutakutana na mim ambayo ina sukun, ambayo tulisema katika vitu vya muhimu kuijua, utakuta ina kialama cha sekne kimewekwa wazi. Kwa hivyo hukumu hii hautaghani, wewe utasoma moja kwa moja ile herufi yako, wala hautaghani. Na herufi zake za mim sakina katika idhar ziko ngapi? Herufi za Kiarabu ziko 26. Kwa hiyo herufi mbili tuliziona kule, ba na mim. Moja ilikuwa katika ikhfa shafawi, nyingine ilikuwa katika nini? Idghamu mitamathilain. Naona? Kwa hivyo leo hukumu hii inabeba herufi zote zinazobakia 26. Kwa hiyo utakuta imeanza herufi ya kwanza mim, utakapokuta imeanza mim, alafu mbele hapa itakaa herufi yoyote. Hapo ujue tutasoma kwa hukumu gani? Hukumu hii inayoitwa idhaharu shafawi. Bila kupoteza muda tuangalie walau mfano mmoja leo hapa, sawa? Kwa hiyo hapo baada ya audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, siratal ladhina an'amta alaihim, siratal ladhina an'amta, an'amta, an'am, an'amta, an'amta, wala tuvute an'am, an'amta, an'amta. Kwa hiyo an'am, tumesimama tu tunaendelea an'amta, an'amta, sawa? An'amta, amta, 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 sawa? Alaihim, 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 wala tuseme alaihim, Hatuvuti. Kwa kuwa makini katika vitu vya kuvizingatia wakati unasoma hukumu hii, sawa? Basi hakikisha usivute hii mim. Jambo jingine, wala usiongeze qalqala, sawa? Usiongeze kushtuka kule me, sawa? Kama ile nini, tabbat yada abi lahabin wa tab wa tab, sawa? Qul huwa Allahu ahad, sawa? Sasa hii mim wenyewe haina mbwembwe hizo yenyewe, maana yake unahitaji kama ilivyo, siratal ladhina an'amta alaihim, siratal ladhina an'amta alaihim, sawa? Hauvuti wala usiongeze qalqala. Ni vitu unavyotakiwa uwe makini katika usomaji, sawa eh? Na leo ningependa tufanye mazoezi kidogo, kwa sababu hukumu tushazisoma baadhi ya hukumu kadhaa nyingi. Kwa leo nitaka tufanye na mazoezi kidogo ya kusoma kutoka kwenye Qur'ani al-Karim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Usomaji wetu utakuwa ni Surati Nuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna arsalna Nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabli an ya'tiyahum adhabun alim. Qala ya qaumi inni lakum nadhirun mubin. An i'budu Allaha wattaquhu wa ati'un. Yaghfir lakum min dhunubikum wa yu'akhkhirkum ila ajalin musamma. Inna ajala Allahi idha jaa la yu'akhkhar law kuntum ta'lamun. Qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara falam yazidhum du'ai illa firara wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara. Thumma inni da'awtuhum jihara. Thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Sadaqallahu alazim. Kwa hivyo ikhwana wa ahbabana ikram, fuatilia vizuri darsa hizi na utaona siku hadi siku namna unavyosoma zile ahkam, unazidi kujifunza, unazidi kuona vitu vipya, unazidi kujiimarisha katika usomaji wako wa Qur'an. Kwa hivyo subscribe katika page yetu na usisahau kushare na wengine of course, na unaweza wale ambao wanachukua program basi na wenyewe ningependa mnisomee hii surati Nuh kule katika uwanja wetu. Kama ni kwenye WhatsApp unatumia, basi utafute kule kwenye namba yetu ya WhatsApp ile 0713225702. Na kama mtu ameshafikia level nzuri anataka kuanza zile hifdhi na darsa za lugha al-Arabi na nyingine, basi ahsantum fajazakumullahu khairan wa ba'da alkhair wa jannatu firdaus inshallah.